Uhali gani mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika taarifa za alasiri. Kama ilivyoada tunakutana pamoja, ikiwa basi leo ni siku nzuri kabisa ya Jumanne Februari 18 kwa mwaka 2020. Niite Sofia Kesi pamoja na timu yangu nzima tumekamilika na tukiwa na furaha sana kuweza kuongea nawe hii leo, na ambapo tutaangazia mambo kadha wa kadha. Lakini katika Kubwa Amazing kupitia alasiri yetu tutaangazia virusi vya corona huko China, ambapo tutakuwa na mwenzetu Emilian Malia. Yeye ni mfanyakazi mwenzetu lakini pia ni Mtanzania mwenzetu, alitoka hapa kwenda kule kwa ajili ya masomo na ameweza kurejea hapa. Atatupa picha halisi ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule ama ambacho kinaendelea hivi sasa. Na kana kwamba itoshi, katika jicho la habari tutapita mikoa kadhaa hapa nchini kuangazia yale ambayo pia yamepewa nafasi na yanaendelea katika kurasa mbalimbali za kihabari. Na pia tutaangazia kocha mchezaji Master Tindo atakuwa naye hapa kuangalia katika michezo hii leo kuna mambo gani. Karibu sana, niite Sofia Kesi. Naam, basi karibu tuweze kuanza Kubwa Amazing kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo nimekuambia, niko na Emilian Malia. Karibu sana hapa studio tuweze kuzungumza habari za siku nyingi.
Habari salama. Nashukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Uzima upo.
Umerudi unawaka, umeng'ara.
Kidogo hali ya hewa, AC na nini.
Ubaridi mwingi. Kwa hiyo nataka kusema kwetu joto sana.
Baridi mwingi sana.
Hapa AC ilikuwa ikupati kiyoyozi.
Kuna joto. Kuna joto sana.
Anyway, karibu sana Emil, poleni pia kwa changamoto ambazo zimeweza kutokea za virusi hivi vya homa ya corona. Hebu tuambie kwanza hali halisi kwa huko China, mambo yakoje?
Mwanzoni taarifa za awali za kutokea kwa ugonjwa wa virusi vya corona zilikuwa ni mwishoni kabisa mwezi wa 12 mwaka jana kuelekea mwezi wa kwanza, ambako taarifa rasmi zilitoka mwezi wa kwanza katikati. Hichi ni kipindi ambacho Wachina huwa wanajiandaa kusherehekea mwaka mpya wa Kichina. Maandalizi yalikuwa yako hapo, na agizo la kwanza lilitoka lilikuwa ni kusimamisha mikusanyiko yote. Kwa hiyo hata sherehe zile rasmi za mwaka mpya wa Kichina katika maeneo mengi na kwa asilimia kubwa hazikufanyika. Maagizo ya awali yalikuwa ni kuondoa mikusanyiko ya watu ili kupunguza rate ya maambukizi, lakini pia tukapewa taarifa ya kwamba kama hauna shughuli ya lazima sana basi ukae ndani.
Yeah.
Na katika jiji la Wuhan katika mkoa wa Hubei kule walitoa kabisa tangazo kwamba katika kipindi fulani, mwanzoni walitoa agizo la siku 14 kwamba watakuwa chini ya karantini, haitaruhusiwa kuingia wala kutoka.
Wala kutoka.
Mwanzoni ilikuwa ni agizo la siku 14, lakini agizo lile limeendelea kuwepo mpaka sasa. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri kwamba ni China nzima huwezi kuingia wala kutoka. Hapana.
Kwa hiyo kuna maeneo kumbe China unaweza ukaingia ukatoka,
Kuna maeneo unaweza ukaingia na ukatoka, lakini
la isipokuwa kwa Wuhan ambao ndio imepigwa kabisa marufuku, si ndio?
yes, Wuhan mpaka sasa ipo chini ya karantini, hauwezi kuingia wala hauwezi kutoka.
Unaweza kutoka. Na wewe ulikuwa upande gani?
Mimi nasoma katika jimbo la Guangdong.
Guangdong.
Guangdong ni sehemu ambayo kuna Guangzhou pia. Chuo changu kinaitwa Foshan. Foshan ni kama kilomita 50 tu kutoka Guangzhou. Ni sehemu ambayo ni maarufu sana kwa samani za ndani, furniture na tiles, ceramics.
Yes.
Kwa hiyo mimi nasoma Foshan, ni karibu sana na Guangzhou, ni sehemu ambayo unaweza ukaenda tu umbali wa saa 1 dakika 45.
Na hakukuwa na changamoto ya haya maradhi pengine kwa upande huo, ama hali ikoje kwa upande huo sasa, kwa sababu ni tofauti na eneo ambalo ndio tunaambiwa kwamba lina matatizo mengi zaidi?
Wuhan ni kitovu cha ugonjwa huu inavyoaminika mpaka sasa, ambako wanaamini ugonjwa ulianzia katika seafood market, katika soko la vyakula vya baharini kama ambavyo sisi tuna soko letu la feri pale.
Eneo hilo. Yes.
Lakini haimaanishi kwamba maeneo mengine hayajaathirika, ni kwamba tu rate yake ya maambukizi ipo chini ukilinganisha na Wuhan. Kwa hivyo Guangzhou kuna maambukizo, jimbo zima la Guangdong kuna sehemu zina maambukizi. Kwa hivyo athari zipo nyingi, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, ugonjwa huu ulitokea katika kuelekea sherehe za mwaka mpya wa Kichina.
Yeah.
Kwa hivyo shughuli nyingi huwa zinasimama. Wachina wengi huwa wanarudi makwao kama Wachaga wanavyorudi Moshi.
Wanarudi kwao.
Wengi nadhani wanasema ni human migration kubwa zaidi ulimwenguni. Watu karibu milioni 400 mpaka milioni 500 wanasafiri kukutana na familia na wazazi kwa ajili ya kusherehekea.
Wanarejea kwao kwenda kukutana na familia, wazazi, nini yao.
Lakini huu ni muda ambao shughuli zote za China huwa zinasimama. Maduka yanafungwa, shule zinafungwa, vyuo vinafungwa, wote mnakuwa mpo likizo. Ni nchi nzima ipo likizo.
Kwa tukio hilo tu la kwenda kwenye mwaka mpya, si ndio?
Kwenda kwenye mwaka mpya.
Yeah.
Kwa hiyo ugonjwa huu ulitokea katika kipindi hicho. Kwa hivyo kwa wanafunzi wa shule na vyuo ilibidi likizo iongezwe. Kwa sababu mwanzoni kulikuwa na taharuki, bado kulikuwa na kutafuta nini hasa kinatokea.
Nini hasa sababu ya?
Lakini baada ya kupata taarifa za awali wakajua njia za maambukizi, ili kuongeza uwezekano wa kujikinga, wakasogeza mbele siku za kufungua shule ili kuepusha mikusanyiko. Kwa sababu kwa mfano chuo ninachosoma mimi tulipaswa kufungua tarehe 20, lakini wamesogeza mbele mpaka tarehe 9 mwezi wa 3.
Okay.
Lakini tarehe 9 mwezi wa 3 hatuingii darasani. Ilitoka andiko kutoka Wizara ya Elimu ya China ya kueleza kwamba wameunda mifumo maalum ya kujifunza kwa njia ya mtandao, kwamba hata hiyo tarehe 9 hatutoingia darasani, tutakuwa tunasoma online.
Okay. Online, yeah.
Na kama chuo ninachosoma pia walitoa tangazo, wanashauri kama ungeweza kurejea nyumbani kwa muda huu basi fanya hivyo, kwa sababu unaweza kusoma ukiwa nyumbani.
Ni vizuri ukafanya hivyo.
Pale hali itakapotengamaa watatoa taarifa na watatupa pia muda wa kutosha kujiandaa kurejea kuendelea na masomo kama kawaida.
Kuweza kurejea. Okay. Mimi najua umekaa huko. Unawasikia pia vile wanavyozungumza wenyewe, labda katika kudodosa dodosa kufuatilia, kimegundulika hasa chanzo ni nini kwenye upande wa vyakula, kwa sababu wanasema wao wenyewe wanahisi kwamba ilianzia kwenye soko ambalo ni la vyakula hivyo, lakini ni vyakula kweli kama wanavyosema, kwa sababu Wachina wamekuwa kila vitu vingi sana, ni kwenye vyakula au bado wenyewe pia hawaelewi?
Kwa takwimu rasmi ambazo na mimi pia nimezisoma, bado watu wengi wanaeleza kwamba wanaamini kwa mujibu wa takwimu za kisayansi na vipimo vya kisayansi kwamba ugonjwa huu ulianzia aidha kwa popo au kwa nyoka, kwa sababu wakifanya traces za awali zinawapeleka katika soko la mazao ya baharini, seafood market, katika jiji la Wuhan.
Okay.
Lakini kumekuwa na maneno mengi ambayo hakuna anayeweza kuyathibitisha.
Okay.
Kumekuwa na maneno mengi kupita kwenye mitandao ya kijamii, kupita huku na kule, kupita kwenye hadithi za watu, lakini bado tafiti ambazo zinaweza kuthibitishwa kisayansi zinaturudisha kwenye vyakula. China ni kubwa, ina tamaduni mbalimbali. Ni kama tu ambavyo Tanzania tuna tamaduni, ukienda kaskazini, ukienda kusini, ukienda, tamaduni zinatofautiana.
Yeah.
Kwa hivyo sio Wachina wote wanakula hivi vitu ambavyo tunavyo kwenye akili zetu sisi kama Watanzania. Sio Wachina wote wanakula popo kama inavyosemwa, sio Wachina wote wanakula nge, sio wote wanakula nyoka.
Popo, nge, nyoka, mende.
No, siwezi kusema hawapo wanaokula, lakini bado sijakutana na jamii wanaokula.
Okay. Au kwa sababu ya eneo pengine ambalo uko.
Inawezekana pia eneo nilivyo mimi, kwa sababu eneo nilipo mimi kuna Waislamu kabisa, kuna Wakristo kabisa, naweza nikahudhuria kanisani kabisa, misa ya Kiingereza. Kuna watu wanasali kwa Kichina, ibada kabisa, lakini kuna kushika dini kwa namna fulani. Kwa hivyo inawezekana kuna maeneo ya ndani ndani ambayo mimi sijafika, haya mambo yanafanyika. Kwa hiyo siwezi kusema hayapo, lakini sijayashuhudia.
Hayapo, lakini okay, labda kwa kuhitimisha, kabla ya kwenda kuzungumza na wananchi kuwasikiliza pia maoni yao kiuchumi, huu ugonjwa kwa upande wa China sasa unadhani umeleta athari kiasi gani? Kwa sababu pia huwa wanatengeneza vitu vingi sana. Tunajua China wana viwanda vingi, ni wazalishaji wa vitu vingi na wamekuwa wakisambaza katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Hili likoje kwa kule?
Kama kuna mahali ambako kutakuwa na effect kubwa ni kwenye uchumi, na sio uchumi wa China peke yake, kwa sababu kama uchumi wa China utatikisika kidogo, na huku nchi nyingi za Kiafrika, nchi nyingi za Asia, hata nchi nyingine za Ulaya zikiwa zinategemea kuchukua mizigo kutoka China, na zenyewe zitaathirika. Kwa sasa ni viwanda vichache vimeanza kufanya kazi. Ile wiki ya awali ambao walisema wataanza kufanya kazi, kuna sehemu zilifunguliwa. Kwa hiyo athari zitakuwepo kwa mfanyabiashara ambaye alikuwa China, akitegemea sikukuu ya mwaka mpya ikiisha ataweza kufanya manunuzi arejee katika nchi yake. Ameshindwa kufanya hivyo kwa sababu maduka mengi yaliendelea kufungwa baada ya sikukuu zile. Kwa mtu ambaye tayari alikuwa na tiketi ya ndege ya kwenda China hawezi kusafiri.
Yeah.
Kwa mtu ambaye alikuwa China tayari akapanga nitakaa kwa siku 10, siku zake zitaongezeka. Kwa hiyo ni hasara kuanzia kwa mtu mmoja mmoja mpaka kwa taifa.
Okay.
Lakini kubwa, kabla sijaondoka kurejea nchini, serikali ya China ilitoa tamko kwamba kwa miezi miwili ambao ugonjwa huu umezuia shughuli za kijamii na shughuli za kiuchumi kufanyika, wao watakava ile sehemu ya kodi, kwamba
Okay. Wanaikava kwa namna gani sasa?
wamiliki wa sehemu za biashara wasichaji kodi ya hiyo miezi miwili, waipeleke serikalini, serikali italifanya fidia ya hiyo miezi miwili.
Okay. Kwa hiyo watakuwa wanafanya biashara for free ili kufidia hii miezi miwili ambayo hawafanyi biashara.
Hii miezi miwili ambayo hawafanyi biashara, yes, ili kuweka namna ya kuhakikisha hawatikisiki kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo watapewa miezi miwili wakirejea. Hawatikisiki kiuchumi. Okay.
Kwa hiyo kama ambavyo nimeelezea, wana mipango ya kwamba kuhakikisha mambo yanaendelea. Kwenye elimu utasoma online, kwenye biashara. Kwa hiyo serikali ya China inafanya jitihada za kila namna kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto zilizopo bado maisha yanaweza kuendelea kwa kiasi fulani na kupunguza athari za kiuchumi kwa wananchi wake.
Naam, ni jambo zuri sana ambalo Emily anatuambia kwamba wafanyabiashara huenda wakafidiwa wakapewa nafasi ya miezi miwili hiyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, wafanye biashara zao, alafu serikali itaweza kufidia. Sasa wakati niko na Emily hapa, ni Mtanzania mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu hapa Clouds Media ambaye alikuwa amesafiri kwenda China kimasomo na amerejea hapa akitupasha taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko. Katika mazungumzo pia jaribu kuwasikiliza wafanyabiashara wa maduka ya nguo hapa jijini Dar es Salaam ambao pia Alasiri imeweza kuzungumza nao.
Hatuwezi kusafiri leo wala kesho, na tujajua hatima yetu kwamba lini watakuwa wamepata changamoto ya tiba ili kwamba ule ugonjwa kuweza kufifia, kwamba tukaanza kwanza kusafiri. Kwa sasa hivi bado tuna changamoto kwamba hatuwezi kusafiri. Kwa wale ambao wenye stoku kidogo ndo changamoto. Na pili, changamoto kubwa sana kwa sababu tuna ufesi mwezi wa 4 ambayo ni sikukuu ya Ramadhani. Kwa ni changamoto kubwa sana inapokukuta una stoku na kuja kuangalia hizi sikukuu ndo tunategemea sana kupunguza hizi leti za kulipa makodi za maofisi, umeelewa, kidogo inakuwa na changamoto sana. Kwa ili janga la corona si kwa China tu peke yake, obviously limeikumba bara la Afrika zima, kwa sababu wengi sisi ni wahanga, kwa sababu kutokwenda tu kusafiri kwenda kununua mizigo ni changamoto, kwa sababu hutakuwa na mali dukani, tutakuwa ni hatari kubwa ya kupoteza mitaji, kwa sababu huwezi kwenda leo taifa lolote kwanza kutafuta biashara, lazima ukae almost siku 3, 4, 5. Hatuwezi kusafiri leo wala kesho.
Ni Robert Rugala, mmiliki wa maduka ya Robi One Fashion, akielezea namna wafanyabiashara walivyoweza kuathirika kutokana na tatizo hilo la virusi vya corona, kwa sababu wanashindwa kufanya biashara zao au wanashindwa kuingiza mizigo yao na vitu kama hivyo. Lakini hawa hapa pia ni wafanyabiashara wa simu na vifaa vya simu, wanaelezea namna wanavyoshindwa kuingiza bidhaa nchini kutokana na ugonjwa huo. Kama unavyojua, watu wengi wanamiliki simu na baadhi ya vifaa vingi vinatoka China. Wao wanalipi la kusema hapa?
Imekuwa ngumu kwa upatikanaji wa bidhaa kwa sababu masoko yote au uzalishaji wote wa bidhaa China umekuwa mgumu sana. Kwa hiyo biashara kiukweli imekuwa ngumu, simu halikadhalika pia nazo zimepanda bei. Kwa hiyo umekuwa ngumu, ni bora ubaki na bidhaa ndani kuliko bidhaa ikaisha alafu usiwe na mzigo. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi kutokana na soko la China limekuwa gumu sana, imebidi tuanze kuchukua bidhaa Dubai, lakini bidhaa Dubai ni bei ghali sana tofauti na nchi zingine. Kama tumeshazoea China tunachukua more small price tofauti na Dubai.
Usafiri sasa hivi hata flight kutoka China ni ngumu. Yaani flight sasa hivi zimekuwa ngumu sana. Kwa mfano kama urais wa China nasikia kwamba amesema flight ni haziruhusiwi. Hata wanafunzi ambao wanasoma kule, I mean from Tanzania, wapo mambo ya scholarship yatakuwa hayafanyiki tena kama zamani, kwa sababu pesa nyingi zimetumika kwa ajili ya mahospitali na nini. Kwa hiyo issue ya scholarship itakuwa ni ngumu kwa sasa hivi. Ambao wapo China, kwa mimi nilivyosikia, hiyo issue ya kurudi kutoka Tanzania, kutoka China kuja Tanzania, wanatumia hiyo treni. Wanatumia treni. Kuna nchi ambao wakifika flight zinafanya kazi wanakuja Tanzania. Lakini kwa kutoka hata Tanzania sasa hivi kutumia flight kwenda China ni ngumu kidogo.
Naam, basi ni baadhi ya wafanyabiashara wakielezea jinsi gani wanakuwa wanapata changamoto ya vifaa vile kutoka huko China kuja hapa nchini, na inawezekana basi ikasababisha vifaa hivi Emily vikapanda bei pia kutokana na kwamba wanavipata kwa hali ndogo. Lakini kutokana na muda wetu tuna mengi sana ya kuzungumza, naamini pengine nitakuita tena hata kesho, kesho kutwa tuendelee kuzungumza. Lakini hebu tuambie jinsi ulivyokuwa unatoka China mpaka kufika hapa, safari, ukaguzi, kila kitu mpaka kuingia hapa nyumbani, hali ilikuwaje?
Huduma za usafiri wa ndani ya China kwa kiasi kubwa zimerejea. Kwa hiyo kama ambavyo tunatumia daladala hapa Tanzania, sehemu kubwa ya China imeunganishwa na train.
Okay.
Kwa hiyo kutoka sehemu niliyokuwepo mimi kwenda airport unapanda train. Kawaida huwa unakutana na watu wengi sana. Ndio usafiri mkubwa kwa watu wa China na msafiri ambao gharama yake ni nafuu. Lakini mimi nakumbuka kuanzia natoka nyumbani mpaka nafika airport, unaweza kuhesabu abiria ambao wako kwenye train. Ni mara chache sana unaweza kukuta hali hiyo nchini China.
Wachache.
Kwa hiyo abiria bado ni wachache, lakini kutoka pale China Baiyun International Airport wamefanya ukaguzi mkubwa sana mpaka wajiridhishe kwamba uko salama, hauwezi kuhatarisha afya za wenzio kwenye ndege.
Uko salama.
Na bado agizo liko pale pale, kama ambavyo kutoka nyumbani ukiwa umevaa mask, utaendelea kuvaa mask ukiwa kwenye ndege.
Utaenda kuvaa.
Kwa hiyo tumesafiri masaa 18, masaa 20 na kitu ukiwa umevaa mask.
Okay.
Mimi wakati nakuja nilipita Ethiopia, tumepita pale Bole, nao wanakagua sana. Kubwa wanakagua joto mwili. Ukipata mafua haya, dalili ya awali unayoonyesha ni kuongezeka kwa joto mwili.
Joto.
Kwa hiyo hata ukipita airport wakikupima wakiona joto lako limepanda, wanakuweka pembeni kwanza.
Hata kama sio mafua.
Inawezekana umepanic tu, au inawezekana ni uoga au umevaa nguo nyingi. Kwa hiyo baada ya dakika 5 10, hali ikiendelea kuwa hivyo, inabidi wafanye vipimo vya mbele zaidi.
Okay.
Lakini wengi hali zao huwa zinashuka, tunaendelea na safari. Vivyo hivyo ukifika Dar es Salaam hapo Mwalimu Nyerere, mimi nimekuta ukaguzi mzuri tu.
Ukaguzi.
Naona serikali inachukua kila hatua inazowezekana kuhakikisha kwamba hakuna mgonjwa anayeingia, kwa sababu pia kipindi hichi ni kipindi ambacho Wachina wengi ambao wanafanya kazi Afrika wanarejea Afrika kutoka kwenye mapumziko yao ya mwaka mpya wa Kichina.
Okay. Okay. Na mlipata taarifa zote baada ya ugonjwa kuanza kuenea na vile marufuku baadhi ya maeneo kutokwenda kule, mlielezwa chochote na ubalozi au ilikuwa kwaje, mlitiwa moyo?
China kila mmoja anatumia WeChat. Kuna application kama WhatsApp inaitwa WeChat.
Yes.
Kwa hiyo njia ya kwanza rahisi ambayo unawaka 95% ya kila mmoja ataona ujumbe ni kwa kupitia WeChat.
Ya mawasiliano.
Lakini pia taarifa za awali zilitoka, kama mimi ni mwanafunzi, taarifa zilitoka vyuoni, kwa sababu chuo kina access na kila mwanafunzi. Kwanza kujua yuko wapi, anafanya nini, na karibu kila siku walikuwa wanachukua taarifa, watakupigia simu, unaendeleaje, afya yako, umepata chakula. Kwa hiyo kuna kujali kwa namna hiyo. Lakini pia baada ya siku mbili tatu tunaona taarifa kutoka kwenye ubalozi wakieleza hali ilivyo miongoni mwa Watanzania, na wamekuwa wakiendelea kutupa updates kila mara juu ya hatua za kuchukua na